Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Baraka?
Haina noma, sema mambo mzuka sana mwana.
Kama kawa. Nice. Sasa hivi nikipiga simu wa Baraka uko wapi? Da, njoo gym bwanangu, vipi?
Yeah, yani ndio mazingira yangu muda mwingi nakuwa kwa sababu nime keep sana time yangu na muda wangu na ratiba yangu kubwa sana ipo kwenye mazoezi, so muda mwingi nakuwa niko hapa.
Kwenye mazoezi kuna vitu tofauti tofauti. Kuna ile mtu anapiga zoezi kuweka tu mwili sawa, kuna mwingine anatengeneza kifua na mkono wa kuvalia mashati, kuna mwingine six pack. Wewe sehemu gani?
Mimi bado sijaanza kukata mwili, sikukata, mimi nilikuwa na lose weight kwanza, so nimetoa weight sasa hivi imeisha, kwa hiyo ndo naanza kukata sasa body, kutengeneza mkono, kifua na nini. Hivyo vitu nadhani Zola D ndo anaweza kaulizwa akaelezea vizuri, kwa sababu yeye ndo anajua alivyo, na yeye ndo ana timetable yangu ya mazoezi kwamba baada ya muda huu anataka niwe na muonekano huu, baada ya muda fulani anataka niwe hivi tayari. Yeah.
Nice. Kwa sasa hivi tangu umeachia Sina ni distance kidogo. Niambie mileage yake sasa.
Marriage yake ni kubwa sana, ni ngoma kubwa, ni ngoma imeniweka sehemu nzuri sana na imefanya watu ku believe na ku trust katika kile ambacho bado still nakifanya. Kwa hiyo, yeah. So Sina nataka ngoma nyingine sasa hivi, na very soon natoa ngoma inaitwa Mawazo, ambao itakuwa ndo inafuatana na Sina.
Nice.
Yeah.
Nimeona pia kwenye Instagram page yako umepost ukiwa Kenya. Panaitwaje pale? Mori au Sheri?
Migori.
Migori. Nipe experience ya kufanya show Kenya.
Kenya ni watu ambao wanapenda show, wana vibe, ya wanapenda music. Ni watu wanaopenda burudani. Kwa hiyo mimi hata nikipewaga show hata kama saa 8 usiku Kenya nitaenda, kwa sababu najua vibe ya watu, yani najua vibe ya watu inavyokuwa, so ya aga na enjoy ile vibe wanakuwaga nayo.
Kwenye Instagram page pia uliposti picha ukiwa na Bob Junior. Bob Junior has been the legend kwenye game. Amekuwa mkubwa this time, alikuwa producer mkubwa pia na ataendelea kuwa. Unapokutana naye ulikuwa unawasiliana naye nini, unaongea naye nini?
Tunaongea tu kuhusu kazi. Mimi na Bob Junior mahusiano yetu ni kazi tu. Na vitu vingine kama bro labda. Yeah, kwa hiyo ni kama kakaangu, ni brother ambaye yupo kwenye industry pia, anauelewa vizuri, kwa hiyo ni stop, sorry. Mimi ushawaniambia mimi? Unaongea na mimi yani kuhusu kwamba Sorry wangu, utajua mtakavyocheza naye. Kwa hiyo Bob Junior ni kama ni bro wangu tu tuseme. Pia ni artist mwenzangu, kwa hiyo tunashirikiana kwenye kazi, pia ni music producer, kwa hiyo yani nadhani chemistry hiyo yani inatufanya tuwe karibu sana, sababu pia tuko kwenye kazi moja, tupo kwenye career moja.
Wema Sepetu ni miongoni mwa wanawake wenye nguvu sana kibongobongo. Na ukithrowback huko nyuma alishawahi kuwa na list ya maboyfriends wengi sana. Upo kwenye hiyo list?
Man. Sasa ungekuwa ushasikia bro. Hapana.
Na ukaribu wako wewe na yeye ukoje?
Wema, tunafahamiana tu artist. Tupo kwenye industry, tupo kwenye tasnia ya filamu, pia ni model pia. Yeah. Na mimi ni musicians. Kwa hiyo tupo kwenye career moja na yeah, tupo yani ni watu wote ni maceleb, kwa hiyo yeah, tunafahamiana kama hivi.
Nakuuliza hivyo kwa sababu kwenye huu mtinange hizi huu tata matusi na vijembe vilivyokuwa vikiendelea kwenye Instagram, kati ya Wema Sepetu ambaye alikuwa upande wa timu ya Wasafi, alafu Mange Kimambi ambaye alikuwa timu ya Hamisa Mobetto. Baada ya muda wewe ulipost kumwambia Mange Kimambi aache kile kitu, wewe na Wema Sepetu ni washikaji tu, tena ukaribu wenu ni sio wa kiasi hicho. Watu wengi wakawa wanajiuliza uliingiaje kwenye ule ugomvi kwanza?
Sasa ndio ujiulize hapo, kwa sababu mimi nilikuwa zangu tu nimechill ndani asubuhi nimeamka nini.
Sasa nachukua simu yangu naangalia, nafungua message, naingia WhatsApp, nakuta screenshot za ile post ambayo ameipost Mange. Kwa hiyo nikajiuliza hii nini tena? Iliniuma kwa sababu ni story ambayo ilinishangaza, kwanza ni kitu cha uongo.
Kabla hatujaenda huko mbali, ni post ambayo nadhani iliwekwa kwa muda mfupi ikafutwa. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa hawafahamu. And hata wewe ulivyopost mapovu nilikuwa naona ni mengi kwamba Baraka unaingiaje hapo, mbona hatuoni yeye alikusemaje? Ile post ambayo alipost about you ilikuwa inasemaje?
Ile post ya Mange kaifuta baada ya mimi kuposti nadhani, yeah. Sababu nilipost mimi, then baada ya muda kidogo ndo nikaona aliondoa post, na hisi alitumia busara tu na nilichomuomba nadhani aliona. Na hisi aliona, aligundua kama mimi nipo kwenye ukweli. Kwa sababu yeye pia si mtu anapewa ripoti tu na watu, kwa hiyo na hisi aligundua mimi nilichokizungumza ni kweli, ndio maana akafanya vile. Kwa hiyo
Alikuconnect wewe kwamba ulishawahi kuwa na mahusiano na Wema, is it?
kuna post ambayo ilikuwepo hiyo ilizungumza hivyo. Yeah, kwa hiyo sikuvutiwa nao kwa sababu sio kweli. Unanipa CV ambayo sio yangu, na sio kwa unapotosha jamii kwamba mimi ni hivi na hivi, na watu wanaamini ni hivyo wakati sio kitu cha kweli. Kwa hiyo niliweka ile post kama kujitetea na kujiondoa kwenye hiyo situation na hiyo story ambayo ilikuwa ishaanza kuvuma, maana ilikuwa inaelekea kwa story kubwa sana. Endapo kama nisingefanya vile ingekuzwa ile. Yeah, so yani, yeah, nashukuru pia Mange pia alinini akafuta.
Na
Alinielewa. Yeah, kwa hiyo nashukuru pia alitumia busara akafuta, kwa sababu ingekuwa mimi ni mtu ambaye mimi mtu wa kukuza kitu sana kitu moyoni, niliona kitu kilikuwa inaniumiza sana. Kwa hiyo ilinisaidia hata kunifanya niwe okay.
last time nilipiga story na wewe kuhusiana na Naju, ukaniambia you guys are together bado. Baada ya yeye kuiona hiyo post hakukucheki? Kucheki kwamba mbona nimeona hapo ulikuwa una date na Wema Sepetu. So unajua wivu upo kwenye mapenzi.
Hapana, tujaongelea hiyo issue. Hata yeye pia mtu mzima bro, kuna kitu akisikia anajua hichi uongo hichi kweli, so
No, hamna hiyo kitu.
yeah.
Na haijakupa madhara yoyote so far mpaka sasa hivi? Labda kuna mtu alikuwa anakuamini amepunguza, wazazi nyumbani sometimes, mashabiki kutukana
I mean watu bro, Tanzania wana akili sana na wanaelewa sana hivi vitu. Kwa hiyo nadhani kuna kitu hata mtu yani wewe mwenyewe hata wewe mwenyewe ukisikia Baraka ka date na wewe mwenyewe unaweza ukashangaa. Mbona yani hata chemistry yani hata ile chembe chembe.
kwamba muendani ama ni nini?
Yani kuna kitu ukikisikia bro, Baraka ka date na wewe man, unajua Baraka date na wewe man.
Mawili.
Aje yani, kwa sababu hata hatujawahi kuwa na ule ushikaji labda tunaonekana tuna hang out pamoja au kwamba tuna hata ile kwamba tunaonekana mimi na Wema tuna urafiki.
Either
Kwa hiyo lazima kila mtu ashangae na mtu yote ni vigumu kuamini hicho kitu, kwa sababu mimi na hatujawahi kuonekana tuna ukaribu huo kwamba mpaka mtu ashtukie da atakuwa na date. Yeah, tunajuana na tuna ukaribu ule wa kujuana tu. Yeah.
nilikuwa nakuuliza mbona una yani kama haujiamini, it's like kulikuwa kuna mawili kwangu, ila umenidadavulia vizuri kwamba hamna ukaribu, lakini maswali yalikuwa ni kwamba Baraka kwa anajichukuliaje, kwamba hawezi kumhandle Wema, hana uwezo wa kummiliki Wema, au Wema sio type ya mwanamke anamhitaji.
Sijazungumzia sina uwezo wa kumiliki ni Wema na nisiweze kumiliki bro. Kumiliki inawezekana, yeye kuwa na mimi inawezekana, lakini bro, kila mtu anakuwaga na passion na mvuto wake ambao wewe ujue unaweza kuwa unapenda mwanamke mwembamba au mnene au mwenye shape ambaye au hana, au unapenda mweusi au mweupe. Kwa hiyo kuna vitu mimi naona Wema anapendeza sana kuwa dada yangu, sio mpenzi wangu.
Ndio.
Umenielewa sasa hiyo sasa ni siri yangu, kwa sababu utakuta nishaweka siri yangu moyo. Hiyo ni unajua upendo bro ni kitu ambacho kipo ndani sana. So lazima uonyeshe kila mtu bana feeling zako, mtu ajue da Baraka ana feeling gani kwa Wema Sepetu, ana feeling kama dada au kama kaka. Sasa mimi na feel kama dada yangu, na hata picha yake naona kabisa anapendeza kuwa dada yangu. Kwa yeah, na hata mimi napendeza kuwa mdogo wake.
Mshikaji wake, lakini so mpenzi wake.
Ukimtoa Naji, nani anapendeza kuwa na mpenzi wako?
Kana na tunavyoheshimiana, yani mtu anafaa kuwa mpenzi wangu.
Ni kibongo bongo hapa yani master.
Nikishakuwa mimi kwenye mahusiano bro, kwaga siwezi kufikiria eti mtu mwingine eti anaweza kaa na mimi kwenye mahusiano.
Oh yeah.
Kwa sababu muda huo yani naweza nikaa naona kila mtu nikimuona sura yake naweza nikaa namuona ni mwanamke wangu wa muda huo. Kwa hiyo mimi naweza nikakutana na demu yote nikaona mbona ni Najma tu, yani naona sura kama Najma. Kwa hiyo naona sasa si bora nikae tu na Najma wangu yani.
Wale wale.
Ya, kwa hiyo sijawahi kuwa eti niko kwenye mahusiano nikasema, kuna msichana mwingine anaweza aka replace. Sasa kufikiria mtu anaweza ku replace mpaka labda ni tume break up, tumeachana, inanichukua time pia naangalia mtu ambaye tunaweza tukaendana kitabia, kinini. Ya, kwa sababu mahusiano pia ili mdumu na uenjoy mahusiano mwenzako, kuna vitu vingi unatakiwa kuzingatia. Tabia, kuna vitu unaweza kuwa unavipenda mwenzako havipendi. So labda inatakiwa labda wewe uviache au umfanye avizoee na avipende. Kwa hiyo kuna vitu kibao vinavyofanya mtu umpende mtu na uweze kukaa naye muda mrefu. Ya, so yani kuja kumpata tena mtu mwingine kwa haraka haraka then uweze kumpika na awe ana run kwenye akili yako kama mtu uliokuwa naye mwanzo, sio kitu kirahisi. Ndio maana ni vigumu mimi kukuambia eti kwamba na nitakuwa naogopa kusema eti kuna mtu mwingine anaweza ka replace, so nitakuwa sina mapenzi.
Nice.
Yeah.
Tumalizie huu kurasa. So far sasa hivi ukaribu wako na Mange Kimambi upoje?
Mimi na Mange mwanangu kwani. Yaani mimi na Mange hatujawahi kuwa na noma wala sijawahi kuwa na story naye.
Oh, yeah.
Ya, wala sidhani kama alishakuwa na tatizo na mimi.
Nice.
Ya, kwa sababu sidhani yani wala sidhani kama itakuja kutokea mimi nina tatizo naye au yeye ana tatizo na mimi.
Nice.
Kwa sababu ni watu ambao hatuwezi kuingiliana, mimi nafanya mambo yangu, yeye ana maisha yake. Sasa kwa nini?
Nice. Tumeufunga huu ukurasa wa kina Mange na kina Wema Sepetu.
Ya, nashukuru sana, nashukuru Mungu.
Au kuna kingine ambacho unawahi kukisema?
Labda tuongelee tu about mawazo nini, natoka lini.
Oh, yeah.
Yeah, na nikafanya na yeah.
Before mawazo, last time tumepiga story uliniambia kuna mikataba ambayo bado ipo chini, yani iko kwa Rockstar and bado mpo kwenye negotiation kwamba kujua finalization itakuwaje. So far hapa katikati mmewasiliana?
Mimi na Rockstar sidhani kama ni vyema kuzungumzia mambo yao tena. Yeah, au mimi na wao tuko kwenye situation gani au mahusiano gani? Jamani, nishafunga.
Moja kati ya comments tunafunga na hii ambazo nilizipata baada ya kufanya interview na wewe kuhusiana na Rockstar. Sasa hivi Baraka anaongea so humble sana, anaonekana anatamani labda kurudi Rockstar au labda ana regret kutoka.
Bro, hizo ni fikra tu za mtu yote anaweza kufikiria.
Oh, yeah.
Alafu pia huwezi ku catch feelings za mtu. Utaka umwaminishe eti wewe unachoamini au ambacho ni wewe unakifikiria, wakati tayari anaamini hapana. Kwa hiyo everybody anaamini na ana trust kile anachokitrust, na unatakiwa pia kumwacha aamini hivyo mpaka siku wewe unavyoweza kuprove wrong kwake na akagundua vitu tofauti na ambavyo alikuwa anafikiria.
Nice.
Kwa hiyo siwezi kwa everyday napingana na kauli za watu.
Yeah, nice. Nice. Tuongelee sasa ngoma mpya labda, si ndio?
Yeah.
Nice, inatoka lini?
Mawazo inaitwa.
Mawazo ya.
Ana Billnass tena mwanangu. Mawazo ni inatoka nadhani Ijumaa ya wiki hii. Yes, naitoa Mawazo na itaanza audio then audio kabisa as official audio.
Video ama audio?
Nimefanya mwenyewe, then nitafuata video. Haya, ilikuwa nitoe nyimbo nimefanya na Abidadi na mpaka video ilikuwa ready, lakini tumeona tutoe kwanza Mawazo kwa sasa hivi. Yes.
Wakati tunasubiria Mawazo, nini ambacho unaweza kutuambia mashabiki zako?
Mimi nawapenda sana, nashukuru kwa support na kila kitu ambacho wanaendelea kunifanyia, upendo wao na wanavyoendelea ku request nyimbo zangu kwenye media. Yeah, mimi nawapenda, mimi nawaandalia kazi nzuri tu, and thank you for the DJ Blogs na media zote na watu wote wanaoendelea kusupport muziki wangu. Yeah.
Yeah, Bwana Baraka tulikuwa tunapiga naye story hapa lakini tumemtoa gym, alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda gym. So let it Bwana Baraka, gym njema au utasema mazoezi mema.
Kwa niingie. Haina noma mwana.
Yeah, hata mazoezi mema I think.
Haina noma. Asante sana mzee.
Haina noma.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.